Kuna moja kati ya makala ambayo nilishawahi kuisoma na ilieleza kwamba ukuaji si kuongezeka kwa mwili, si kuongezeka kwa umri, bali ni kukua kifikra na utambuzi. Wanasema kama hatukui, hatuishi. Iko wazi kwamba tunapohitaji mabadiliko ya aina yoyote ile lazima tukubali kukua, na kama hatukui basi hatuishi. Hii iko wazi. Na ukuaji unaozungumzwa zaidi hapa ni kukua kifikra, lakini pia kwenye utambuzi wa mambo. Na bahati njema zaidi tunaambiwa Mwenyezi Mungu katika viumbe ambavyo aliviumba na utashi mkubwa sana, basi binadamu ni namba moja. Alimpa akili, hekima na kila aina ya maarifa ambayo viumbe wengine huenda hawana. Japo wapo viumbe wanaosemekana wana uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini wanakosa hekima kama ya mwanadamu. Kuna viumbe wanasema wana nguvu nyingi sana, lakini wanakosa maarifa kama ya mwanadamu. Hivyo katika viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu alishawahi kuviumba duniani, binadamu alimpa nafasi ya upendeleo ya utashi, maarifa, lakini pia na kujitambua. Sasa inapokuja kuonekana binadamu ambaye ni mtu mzima kiumri, lakini pia kwa jina vile vile, anapofanya mambo ambayo huenda wengine wanaona si sahihi, tunakuwa na walakini na hatua za ukuaji wa ubongo wake. Kumekuwa na tendency ama kumekuwa na kawaida ya watu maarufu kupata watu wa kuwasemea na kuzungumza mambo yao. Kuna moja ya interview ambayo nilifanya na moja kati ya mdau wa muziki nchini Tanzania, alisema machawa kitu walichokuwa nacho ni naamini kwamba hawana kazi, kwa sababu chawa anafanya hata kazi ambazo hajatumwa ili mradi aonekane, ama yule mtu ambaye anamsemea aone mtu yupo kazini. Na kwa bahati mbaya sana wanapewa vimarupurupu vidogo ambavyo kiuhalisia ndivyo vinavyokuja kuwaharibu zaidi na kuwafanya waondoe ule utu na kuweka pembeni. Tukirudi kwa H.BABA, moja kati ya watu wenye heshima kubwa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ni legendary katika muziki wa Bongo Flava. Amekuwa katika tasnia ya muziki kwa zaidi hata miaka 20. Ameanza kuimba zamani sana, kabla hata wengine hawajafikiria kuja kufika mjini na kuwa mastaa sasa hivi. Amekuwa upande wa Harmonize kwa miaka kadhaa, amemsemea sana na kuwa moja kati ya watu waliokuwa wakiumia na baadhi ya vitendo ambavyo alikuwa anaamini kwamba Harmonize anaonewa, Harmonize hatendewi haki, hasa na upande wa pili WCB. Wanasema there is nothing which lasts forever, hakuna kitu kinachodumu milele. Kweli nyakati zikabadilika, Konde Boy akatupwa chini, H.BABA akasimama kivyake na akaegemea upande wa WCB. Sasa mara baada ya kuingia WCB amekuja na ujumbe ambao kwa namna moja ama nyingine wengi unaweza usiwe mgeni, lakini pia unaweza pia usiwe wa kawaida na ukakushtua kidogo. Tangu ameingia WCB ameweka wazi kwamba sasa anang'aa. Alivyokuwa kule alifubaa, na ni mara nyingi anazungumza hivyo kwamba pesa za Diamond Platnumz zimemfanya H.BABA anang'aa, anapendeza na kuwa mtu bora kabisa. Anasema anakuwa na pesa ambazo zinamfanya anajenga majumba, anawekeza na stuff kama hizo, huku akisisitiza kabisa kwamba zote zinatokana na pesa za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akizipata tangu akiwa naye karibu. Kuna moja ya kitu ambacho alikishare akiwa na video ambayo yupo na Diamond Platnumz, yes, picha, na aliamua kwamba unahisi nini kinaenda kutokea kati yangu mimi na Big Lion Diamond Platnumz Simba, bilionea mtoto. Asante Mheshimiwa DC, alimtaja hapa Comrade Kheri kwa kusisitiza unahitaji kusikia sauti ya Diamond Platnumz na H.BABA. Wimbo mmoja soon mheshimiwa, goma linasubiriwa na dunia nzima. Uzuri wa Diamond Platnumz anatupenda sana kaka zake, achana na Nyadundo. Nyadundo imekuwa ni jina jipya ambalo amekuwa akiwa anamuita mdogo wake Harmonize, ambaye mara nyingi wanamuita mdogo wake, anamuita Nyadundo. Lakini hakuishia hapo, akasema tizama ninavyong'aa sasa, pesa za Diamond Platnumz zinanifanya nang'aa. Mwambieni Mwijaku arudi alikotoka, kwa nini ameondoka? So imekuwa ni kawaida kwa H.BABA katika kila post yake kumzungumzia Harmonize. Kiukweli tukiweka unafiki pembeni na kuzungumza ukweli, H.BABA siku hizi anang'aa kupita kawaida. Amekuwa na uso ang'avu sana. Swali ni je, Kweli ni pesa anayolipwa na Diamond Platnumz au tayari ameshatafuta mafuta ya kumfanya aendelee kung'aa? Ni swali la msingi sana. Mwijaku ni mtu ambaye akili zake ni saizi yake mwenyewe, lakini miongoni mwa watu ambao wamebaki na rangi yao mpaka kesho. Mtizame H.BABA, mtizame Baba Levo. Ni watu ambao kweli kama ni pesa inamkubali mtu, basi pesa imewakubali. Wameng'aa kweli na wamekuwa weupe. Lakini kama ni mafuta na mkubali mtu, basi ni neema kwao, na watu waambie ukweli. Kuna moja kati ya kauli ambayo alizungumza Dr. Kumbuka niliipenda sana. Wengi wamemzoea kwamba ni mtu wa kuchamba, ni mtu wa kuzungumza. Kuna moja kati ya mahojiano alifanya na Salama, aliweka wazi kuhusu watu ambao wanahisi anajichubua. Aliwaambia kabisa kwamba kama waliona picha zake za utoto, yeye pale alipo amefubaa, ni mweupe kupita kawaida, kwa sababu mama yake alikuwa ni shombe. Na anasema hata kama yeye anajichubua hawezi kuficha mambo, anaweka mambo wazi ili mradi awe huru, kwa sababu mwili ni wake na hakuna mtu yeyote atakayemzuia. Na pia hana haja ya kudanganya kama hajichubui ama anajichubua. Angekuwa anajidanganya, hawezi kumdanganya Mwenyezi Mungu, iko wazi. So kama anajichubua, angeweka wazi kwamba yeye anajichubua na anatumia mafuta fulani, lakini haipo hivyo, ila wakitaka atawauzia mafuta kwa sababu wanamlazimisha. So iko wazi, na maana watu kama akina H.BABA, akina Baba Levo huenda kweli wanang'aa na kupendeza kwa sababu ya pesa. You never know kwamba mtu ukipata hela unang'aa, unaanza kupendeza. Lakini je, tuna uhakika gani? Uhakika wanao wao na ukweli wanao wao wenyewe. Ila siku tutakapoona Mwijaku na yeye amekuwa na rangi kama ile, ndo tutakapokuja kushtuka, kwa sababu ni mweusi, na I do appreciate him kwa sababu anajikubali na uweusi wake, na anafahamu kwamba hawezi akabadilisha chochote katika mwili wake. Hiyo iko wazi. So kubwa zaidi la H.BABA ni kwamba tangu ameingia kwa Diamond Platnumz amekuwa ni mweupe. Diamond Platnumz amemfanya na pesa. Diamond Platnumz amemfanya anapata madeal tofauti na alivyokuwa kwa Harmonize. Hakukuwa na deals, ilikuwa ni kuzurula, lakini pia alikuwa ni mchoyo wa fedha, na ndio maana tangu amemdhulumu yeye mpaka sasa hata yeye mwenyewe Harmonize hana deals zozote, hana issue yoyote mjini, isipokuwa amekaa kushadadia mapenzi na stuff kama hizo. Lakini akaenda mbali zaidi kwamba ni vigumu kupata ubalozi wa kampuni yoyote kwa sasa kwa picha anazozionyesha, masigara muda wote, bangi muda wote. Ni kitu ambacho anasema mdogo wake kinamharibia sana brand. Asipokuwa makini anaweza asipate ubalozi wa kampuni yoyote ile, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye huwezi kutangaza biashara ya mtu huku unashinda uchi, huwezi kutangaza biashara ya mtu unashinda unavuta muda wote. Ni kitu ambacho anajiharibia. Kwa hiyo yeye anasema anaendelea kula malupulupu na neema za kuwa wasafi. Anamkaribisha hata yeye mwenyewe amuombe msamaha Diamond Platnumz, amuombe radhi Diamond Platnumz. Hapo Harmonize anaweza akarudi tena, lakini la sivyo ataendelea kupukutika hatua kwa hatua. Mimi ni mwasilishaji, lakini hayo ni maneno ya H.BABA. Wewe una maoni gani? Comment yako ni muhimu, na hii ni Hatua TV with you everywhere.